Asifiwe sana. Jina langu naitwa Mtume Eliakunda. Ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ametupatia tuweze kusikia shuhuda, tuweze kusikia matendo makuu ambayo Mungu amefanya. Nimekuambia Mungu anafanya. Nataka nikuambie kwamba ndivyo alivyo, sifa yake ni kufanya mambo makubwa kila anapoitwa leo, kwa sababu yeye ni Mungu wa mambo mapya. Anasema rehema zake ni kuu, ni kubwa kila siku asubuhi. Kwa hiyo Mungu wetu sio yule wa jana, yaani ni Mungu ambaye hazoeleki, ni Mungu ambaye kila siku ana jambo ambalo analifanya jipya ili kufanya sisi watoto wake tuweze kumfurahia na kutambua uzuri wake. Kama jana ulishindwa, leo unaweza. Kama jana ulianguka, leo utainuka. Ndivyo Mungu wetu alivyo, ndivyo anavyofanya, ili kwamba abaki watu waseme jamani, huyu ni Mungu, kwa sababu anafanya yale ambayo wanadamu wameshindwa kufanya. Na kama nilivyokuambia kabisa kwamba nitakuletea wamama ambao Mungu amewabariki, amewafanikisha, walianza mahali fulani na wanasonga mbele, wanaendelea. Leo siku ile imefika, tuko hapa na Mama Clara. Tuko na Mama Clara ambaye Mungu amemtendea jambo. Sio tu jambo, mambo. Lakini leo acha nimlete kwako uweze kusikia yale ambayo Mungu amemtendea. Yamkini na wewe yatakuinua na yatakuchangamsha, moyo wako utafufuka na kuona kwamba inawezekana. Kumbe wamama wanaweza. Kaa kwenye runinga yako na usiondoke, na kuletea. Kama nilivyokuambia, tuko na Clara. Karibu Clara, ujitambulishe, wanatamani kukusikiliza.
Asante sana mama. Kwa jina naitwa Clara Mazinge na niko Efatha. Nampenda Yesu sana kwa kuwa ni mkuu sana na anaweza. Hakika mimi nina historia inaweza kukuvusha kwa sababu nimemwona Mungu wa Efatha katika mambo mengi sana. Tangu nilipoingia Efatha mwaka 2005 sijawahi kurudi nyuma. Kwanza kabisa sisi wanawake Mungu anatupenda, tunapoomba tunapata kile ambacho Mungu amekusudia ukielewa. Kwa sababu
Nataka nikurudishe kidogo mtumishi. Umesema toka 2005 uko ndani ya Efatha.
Ndiyo mama.
Wow, hongera. Hongera.
Asante.
Yaani umenikumbusha mbali kwa sababu nachojua ni kwamba kuwepo toka 2005 mpaka leo, maana kuna kitu ambacho umekiona Mungu amekutendea.
Kikubwa sana mama.
Kwa hiyo maana kuna wengine unakuta ameingia 2000 na ngapi ameshaenda mara kule mara kule, lakini wewe toka 2005 umekaa na umekaa kwa kutulia.
Amina.
Kwa sababu kuna kitu Mungu amekutendea. Hebu tupe raha tusikie.
Kikubwa. Okay, napenda sana kumshukuru Mungu. Kama nilivyosema, niliingia Efatha 2005 kutokana na niliangalia TV mtume akiwa na ubili, wakati ule ilikuwa ni Channel 10. Yaani nilikuwa nina stress kama zote, sina mwelekeo, lakini Mungu nafikiri alikuwa amekusudia mimi niwe uzao wa Efatha.
Amina.
Ni siku hiyo tu moja mtume akatamka kwamba muite Yesu naye anaonekana, muite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nilikuwa sijaokoka, nilikuwa sijui, nikasikia sauti inaniambia niende Efatha. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Wow.
Kwa kweli niliendelea kutembea, lakini nasikia ile sauti. Siku ya Jumapili nilikuwa mwaminifu, nilitoka nyumbani kwangu sababu ilikuwa ni karibu sana na Mwenge.
Okay.
Nilikuwa naishi Mwenge kijijini, nikaenda moja kwa moja paka Mwenge kanisani. Siku hiyo ilikuwa ni siku yangu. Kwa sababu nilipofika tu nimekaa nyuma sana, mtume akatamka kwamba kuna mama anaitwa fulani amekaa upande huu, Mungu anaenda kumfungua na ndoa yake na kila kitu. Kwa kweli ilikuwa ni kwenye muda wa saa 4 nilizimia. Actually sikupata ufahamu kuanzia saa 4 nilikuja kuzinduka saa 10 jioni.
Wow.
Na tangu pale tatizo lilikuwa lina nitatiza lilikwisha. Actually nilikuwa silali usiku. Kuna kucha mwezi mzima, kuna kucha naona. Nilikuwa na usingizi umekimbia kabisa, lakini nikajua kweli kuna Mungu aliye hai wa Efatha.
Usingizi umekimbia.
Na siku hiyo hiyo Nikapokea uponyaji wangu kwa sababu nilipoenda nyumbani nililala kama mtoto. Ndio safari yangu ilianzia hapo mama.
Wow. Kwa hiyo ina maana shida kubwa ambayo ilikuleta Efatha ilikuwa ni kukosa usingizi.
Kukosa usingizi ndio.
Na ukasikia hiyo sauti na kuambia ni ombeni nanyi
Nitapewa. Nenda Efatha.
yeah, nenda Efatha.
Ehe, niite nami nitakuitia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Wow.
Nami nikawa nasema Yesu, kabla sijaenda. Kwa kweli nilimuona Mungu siku hiyo hiyo.
Mm. Wow.
Kwanza the same day kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Nilianza kulala usingizi.
Na nafikiri hata yani mtume alisema kwamba kuna mama hapa ambaye ana mateso.
Ndio.
Alikuombea au alisema tu kile kitendo na ukakuta wewe mwenyewe umezima?
Hakuniombea, aliita mbele wala sikwenda, lakini nilianguka huko huko, nikahudumiwa huko huko.
Okay, baada ya kutamka lile tatizo lako.
Yes, na nikapokea uponyaji.
Okay. Wow.
Yes, tangu pale ndio niligundua kwamba kumbe kuna Mungu aliye hai, Mungu wa Efatha.
Wow. Mm. Amen.
Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa bado ni msichana, lakini akili yangu yote ilihamia Efatha.
Mhm. Wow.
Nikawa mwaminifu sana kwenda kwenye ukombozi, wakati ule ilikuwa kila Ijumaa kwenda kanisani. Kwa hiyo mimi maisha yangu yalibadilika muda mfupi, yani muda mfupi sana. Sababu wakati naenda Efatha nilikuwa hata sifanyi kazi, lakini kila likitamkwa neno madhabahuni mimi nalifanyia kazi effectively.
Mm. Wanifanyia kazi. Wow.
Yaani nasimama nalo, akitamka naandika, nitaomba asubuhi, mchana, jioni, mambo yanakuwa. Katika muujiza wa pili ni kwa habari ya kurudi shule. Mtume alituita, ita watu waje nataka kurudi shule warudi. Mimi nilikuwa nimemaliza form 4 nikaenda ualimu, lakini sikufaulu vizuri. Kwa hiyo alipotuombea nikaenda kurisiti mitihani nikafanya wonders.
Wow.
Nikaenda chuo nikasoma diploma ya accounts nikafanya wonders.
Wow.
Na nikamaliza bachelor for accounts.
Wow. Mm.
Kwa hiyo tumaini langu lilikuwa kubwa sana kwamba Mungu wa Efatha anaweza. Nilipomaliza, nilimaliza bachelor nikiwa mtu mzima miaka 37, 38. Kwa hiyo kazi nyingi zinatangazwa wako chini ya miaka 35.
Mhm.
Nikamuuliza Roho Mtakatifu, sasa mimi nilisoma tu nisipate kazi? Yaani nilikuwa sijaelewa kwamba kuna zaidi ya kazi, kuna kujiajiri.
Mm.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwaminifu, akanieleza nifanye kazi yake kwanza.
Okay.
Nikawa naenda mtaani na hubiri Injili, sio kwa siku chache chache, lakini nikamwona Mungu akanitafuta, nikapata kazi baada ya bachelor ya benki.
Mm.
Lakini nia yangu ndani haikuwa kufanya kazi, sababu nilimuuliza Mungu, je, una kusudi gani na mimi?
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuomba nikajua. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 ambako tuliitwa wanakamati kanisani, mtume na nabii akanitamkia kama Mungu anakupenda na anaenda kukuinua.
Mm. Mm.
Lakini aliposema anaenda kukuinua sikujibweteka, nilisema nainuliwa sehemu gani?
Mm. Mm. Kutoka wapi kwenda wapi?
Nijue kutoka wapi kwenda wapi?
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi benki, nifikiri labda ni kule kazini.
Mm.
Lakini nikasema lazima niingie kwenye maombi nijue ni wapi.
Mm.
Kweli nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi siku tatu tu nikapata jibu. Akaja rafiki yangu akaniambia tufungue shule, ana vitu vingi, ana kila kitu. Nikajua tu kumbe mimi kusudi langu ni kule, na lengo nilikuwa napenda sana kuhudumia zoni, kuwa karibu, kupeleka injili huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajua tu nifanye kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo ikafika muda nilivyokuwa benki, nikapata kazi benki, nikawaambia sitakaa zaidi ya miaka 5.
Okay.
Na kweli ilipofika miaka 5 6 tu nika resign, nikafungua shule.
Au kushangaa unasema utafanya tu zaidi ya chini ya miaka 5 au kushangaa
Walinishangaa sana sana sana, wakaniuliza kwa nini.
kwamba labda kuna kitu ambacho unakitarajia labda, na wakati huo ulikuwa umeshajua kwamba unataka kufungua shule au bado ulikuwa unaamini tu kwamba kuna kitu lakini hujakitambua kwamba ni kitu gani?
Yes, niliwaambia, yani nilikuwa napenda sana lakini sijajua kama itakuwa.
Mm. Ilikuwa ni kiu yako ufundishe, lakini ulikuwa hujui itaendaendaje.
Ni kiu ndio. Ndio. Na sikujua itaendaje endaje, kwa sababu huko nyuma nilikuwa nafundisha, nilikuwa naifurahia sana hiyo kazi.
Okay.
Na nilikuwa napata kibali sana kwa wazazi, kwa watoto, nilikuwa nawapenda sana.
Mm. Mm.
Yaani nikasikia ni hata kule benki nilienda nikaona kama sio sehemu yangu.
Okay.
Mama yangu alikuwa yes, mama yangu mzazi alikuwa ni mwalimu.
Ukaona kama unapuaya. Mm.
Nikamwambia mama, mimi sikujua kama ualimu ni utakatifu, alicheka sana.
Mm.
Kwa sababu kukaa na watoto unakuwa na amani na furaha iko kwenye damu yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokaa benki muda mfupi tu, kweli nikaresign, watu walishangaa na
Ndio maana wanasemaga shule ni wito, yani ualimu ni wito.
kweli kabisa ualimu ni wito.
Unasikia kutoka ndani, una enjoy.
Ndio.
Wakati mwingine anasema mimi sitaki kula chaki, sitaki kufundisha watu. Kumbe unasikia kutoka kule ndani.
Yes, unasikia kutoka ndani.
Mhm.
Kwa kweli nikapata kibali, na ukiniambia nilipata wapi mtaji, siwezi nikakueleza. Kwa sababu nilivyokuwa pale kazini nilikuwa nafanya kazi vizuri sana kama kazi yangu, kwa kumaanisha.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napata kibali mwezi wa 12 mnapewa bonasi. Kwa hiyo nikipewa bonasi mimi najenga madarasa.
Mm.
Kwa hiyo nilifungua shule bila mkopo wowote.
Wow.
Nikipewa bonasi, nikipewa nani double salary na invest. Nikawa najenga, lakini sijui nitaanza lini. Lakini siku mwaka 2018 Mtume alivyotamka kwamba Mungu anaenda kukuinua, mwezi wa 5 nikafunga mwezi wa 5 kama kawaida ya Efatha.
Mm.
Mtume Kikoti akahubiri kwa habari ya karama.
Mm.
Akasema karama Mungu aliyoweka ndani mwako, hiyo ndio itakuvusha, itakufikisha sehemu.
Mm.
Basi pale pale mimi nikagundua, aha, ndio maana napenda ile kitu sana tangu nikiwa mtoto kufundisha.
Mm. Iko ndani.
Kwa hiyo nikalifanyia kazi mama, nikalifanyia kazi mwaka huo huo nikasema kwa sababu nimetamkiwa mwaka huu 2018 lazima nianze.
Mm. Mm. Wow. Kwa hiyo 2018 ukaanza shule.
Yes.
Mhm. Kwa hiyo ushaandaa madarasa.
Nilikuwa nimeshaandaa kwa sababu nilivyokuwa kazini nikipata hela yangu naiweka, najenga. Nikipata hela yangu najenga. Madarasa ya kawaida tu, very simple.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea nikasimamia ile neno alichofundisha Mtume Kikoti kwamba
Mm. Mm.
jua karama Mungu aliyokupa itakuinua.
Mm.
Kwa hiyo mimi direct nilijua mimi ni mwalimu.
Wow.
Na nikatangaza rasmi kwamba sasa naenda kufungua shule. Kabla ya kwenda kusanyiko lazima niwe nimefungua. Lakini hapo bado niko kazini, na Mungu alivyo mwema ni katika kuomba nikapewa kazi za nje kazini.
Mm.
Si unajua benki watu walivyo busy wanashinda.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikapewa kuwa supervisor wa Coca-Cola, sigara.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa naingia kazini saa 4, natoka mapema. Kwa hiyo mara nyingi niko nje. Kwa hiyo nikanipa muda mzuri sana wa kujiandaa mpaka nikaanza.
Mm. Mm.
Bado niko kazini lakini nikaanzisha kituo changu kikawa kinafanya vizuri sana.
Wow. Wow.
Nikapata mwalimu. Kwa hiyo hata ukiniambia mtaji ulitoka wapi, kwa kweli ni Mungu alinipa.
Na mwalimu ulimpatapataje?
Okay, mwalimu
Ni mm.
niliyempata mpaka sasa hivi niko naye na miaka 8, ilikuwa ni kwa muujiza.
Wow.
Baada ya kuomba nilipata mtu ambaye nililetewa na family friend kwamba ataanza na mimi, ataanza shule.
Mhm.
Lakini siku hiyo ambayo namsubiri, nimeamua kuanza shule na watoto wawili, mtoto wangu mwenyewe
Mm.
hakutokea yule mwalimu. Saa 1, saa 2, ilifika saa 3 akaja mama jirani yangu, hata sijamzoea, kaleta watoto wawili, kamleta mwalimu na vikombe 20.
Okay. Mm. Mm. Wow.
Yes.
Kaleta mtaji.
Ndio, na akasema amesikia sauti ya Mungu inamwambia niletee.
Wow.
Na ni ukweli nilikuwa sina vikombe na nilikuwa sina mwalimu.
Mm. Mm.
Yaani pale pale nikamchukua yule mwalimu, nikaongea naye, nikamkabidhi wale watoto, akaanza kazi, mimi nikaondoka nikaenda kazini.
Okay.
Lakini sijawahi kujuta.
Mm.
Mpaka leo tuko naye, mpaka leo tuko naye, anafanya vizuri sana na tuna watoto wengi.
Wow. Okay.
Kwa hiyo miaka 8 kwa kweli tunamuona Mungu kila itwapo leo. Na kingine cha kiimani zaidi, hatujitangazi.
Mm. Okay.
Mimi huwezi ukakuta bango lolote limeandikwa BC Daycare sijui nursery, hapana. Lakini
Kazi yako inajitangaza.
inajitangaza. Wanakuja watoto, inajitangaza.
Huduma yako inajitangaza. Kwa sababu ni bora. Wanasema Waswahili kwamba kizuri kinajiuza chenyewe, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo ina maana kwa kazi yako ilivyo nzuri, uhitaji kuweka matangazo. Wenyewe wale wanaotoka pale ndo wanapeleka taarifa kwamba kuna shule kule nzuri jamani.
Kweli kabisa.
Inaitwaje shule yako?
Inaitwa Bliss Daycare. Yes.
Kwa hiyo ina maana hapa tunaweza, although ufanye matangazo, lakini umeshakujua kwamba Please Daycare ina mtu anaweza akapeleka. Unapokea watoto wa umri gani na umri gani?
Saizi napokea kuanzia watoto wa mwaka 1.5.
Mm.
Kama mama Una msichana wa kazi,
Okay.
unashindwa kwenda kazini, unamleta, tunakaa naye, tunamwangalia, tunamlisha, tunamuosha, tunamuombea mpaka utakaporudi.
Sasa mimi nafikiri inabidi hebu ongea na mama anaye kuangalia ili ajue kwamba kuna huduma nzuri inapatikana kwa mtumishi wa Mungu Clara, ambaye kuanzia mtoto wa mwaka mmoja, right? Sasa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, analelewa vizuri kwa maombi, anapewa chakula, anapewa huduma zote.
Ndiyo na nusu.
Wewe kama unaenda kazini, maana siku hizi kuna shida ya hata wasichana wa kazi. Wengine wakiwaleta wanakuwa wengine ni wezi, wengine wanakuta wengine sio waaminifu, anaweza kuachia mtoto hapo akaondoka. Lakini kuna huduma nzuri kwa mtumishi wa Mungu Clara ambayo unaweza mtoto wako akilelewa pale, akapata huduma zote pale, na baadaye ukaenda zako kazini kwa amani, ukaja kumchukua mtoto wako jioni akiwa yuko salama, amelishwa vizuri, ameombewa vizuri, ameimbiwa na nyimbo nzuri, amesoma na mistari ya Biblia. Wewe acha kabisa. Hebu sema na mama ambaye anakuangalia kwamba hiyo huduma iko sehemu gani. Japo unasema ujitangaze, lakini kwa sababu ni kitu kizuri na tuko hapa. Hebu mama mmoja ambaye anataabika na mtoto ambaye hajua, hana msichana wa kazi. Labda kwenye maeneo yako, kwenye mazingira yako kule hawezi kujua.
Okay, wapendwa wa mama, karibuni sana Bliss Daycare. Sisi tunapokea watoto wadogo kama huna mdada wa kukusaidia kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 5. Tuna madarasa 4 ambao ni baby class, wale wadogo kabisa wa kulishwa, kunyweshwa, kucheza. Alafu kuna KG1, maana kindergarten 1, kindergarten 2 na kindergarten 2, kindergarten 3 ambao wako tayari kwa kwenda darasa la kwanza. Tunawaandaa vizuri sana, tunaenda extra mile. Watoto wetu sisi tunalima mahindi, wanakula mboga za majani, wanajua aina zote za mboga na faida zake. Kwa hiyo tunawafundisha sana kazi za nje ambazo zinajenga akili zao. Wanatoka pale wanajua vitu vingi sana. Mtoto anaondoka kwa anataka kuongea Kiingereza anakuwa mzuri, fluent in English, Kiswahili kizuri. Na kingine tunachofanya sana kwa habari ya tabia njema, ndio somo tunaloanza nalo asubuhi. Kwa hiyo watoto wanakuwa na tabia njema, tunawafundisha, tunaelekeza sana jinsi ya kusalimia ili mtoto awe accepted na awe akubalika sehemu yoyote bila kudeka. Akienda sehemu kila mtu anatamani mtoto arudi. Karibuni sana mama, sisi tunapatikana Tegeta Wazo, kama unaenda kiwandani, mtaa unaitwa mtaa wa Kisanga kwa Makamba. Karibuni sana.
Wow, nimefurahi kwamba kwanza, cha kwanza ambacho nimefurahia ni kwamba watoto hawa unajua kuna wazazi wengi wanafikiria kwamba mtoto kumfundisha kama hivyo nasema wanalima, kumfundisha kuwa na adabu njema, naona kama anamtesa mtoto wake. Kumbe asijue kama anamharibu. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna mama wengine pia ambao hata sio kwamba anamtesa kazi, lakini hajui malezi hayo ya jinsi ya kumlea mtoto.
Kweli kabisa.
Kuna mama ambao wamekuwa labda wao nao pia hawakuyapata yale malezi, kwa sababu huwezi kumpa, wanasema huwezi kumwambia punda akupe pembe wakati hajakuwa na pembe. Unakuta yeye mwenyewe alilelewa, hajawahi kulelewa vizuri hivyo, na anahisi kama mtoto wake anateswa. Lakini kumbe ile jinsi unavyomfundisha mtoto jinsi ya kusalimia wakubwa, huyu ni mtu mkubwa, msalimie hivi. Maana pale ndio mtoto anapoumbiwa tabia. Kwa sababu kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 ndio mtoto anatengenezwa tabia sasa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hapa anaweza kaandaliwa akawa mama mzuri, akawa baba mzuri wa kesho. Na akienda mahali popote hata mama anamfurahia mtoto wake nyumbani kwamba anajua kuamkia, anajua kufanya vitu vidogo vidogo, hata kufua kachupi kake, kufua nguo zake, kuoga mwenyewe, anaanza kufundishwa kuanzia pale.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Nafikiri kama ningekuwa nazaa ningekuletea, kama nitakuja kukuletea wajukuu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kazi yako ni njema, kwamba wewe mama ambaye unatuangalia umesikia, inawezekana kabisa kwamba unapata shida na hilo, lakini hujachelewa.
Ndio.
Karibu kwa huyu mama kwa sababu ameokoka, anamjua Mungu na anafanya kazi yake kupitia maombi. Na kama kuna njia nzuri ambayo ni bora ni kumlea mtoto katika njia inayompasa.
Ndio.
Biblia imetuambia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Kwa mtoto huyu akipata malezi mazuri kama haya, inakuwa ni faida yako, lakini pia ni faida kwa jamii. Kwa hiyo umeweza kuona huyu mama kwamba alianza na shule ya daycare. Shule ya daycare ni shule ambayo inahitaji tuwe na mapenzi mema na watoto.
Usiwe mtu ambaye unakereka, kwa sababu kuna watu wengine wanaona kinyaa kwa watoto,
Kweli kabisa. Kweli. Ndio.
zile kelele anaona mtoto anasumbua.
Ndio.
Lakini ile mtoto kulia ni mojawapo ya kujieleza na shida. Inawezekana labda ana usingizi, labda ana njaa.
Ndio.
Ukishamhudumia sasa, ukiwa na ile tabia ya kumpenda mtoto, utaweza kujua tu kusoma kwamba huyu ana shida gani. Kama alikuwa amekula, maybe amejisaidia. Kama alikuwa labda ana usingizi. Kwa hiyo utaweza kusoma ile tabia ya mtoto na mwisho wa siku kumhudumia, sababu wewe umeamua kufanya hiyo kazi, yani kuacha kazi ukafanya kazi ambayo mwisho wa siku unampa mtoto lile pendo, lile penzi ambalo anatoka pale akiwa mtumishi mzuri.
Kweli kabisa.
Kazi yako ni njema, nimeipenda.
Asante mama.
Clara, nimeona umesema hapa kwamba umeanza kazi hii katika, uliacha kazi ya benki ukafanya kazi hii, na wewe mwenyewe umeona unaifurahia, lakini nataka kujua upande wa pili, mume wako anasemaje?
Okay.
Maana yake Biblia imetuambia hapa, tukiangalia katika hii Mithali, kama nilivyosema tutaisimamia Mithali, tukiangalia ile Mithali 31 ule mstari wa 11 anasema moyo wa mumewe umwamini wala hatakosa mapato. Labda ulipoacha kazi mume wako labda alihisi kama vile yani labda sasa amekosa yale mapato yalikuwa yanapatikana kule benki hayatapatikana. Lakini sasa katika hali hii ya wewe kuanzisha hii daycare na hapa ilipofika leo, mumeo anasemaje?
Kwa kweli, kwa habari ya mume wangu mimi nilivyoacha kazi hakuamini wala hakuelewa. Lakini yes, lakini nilimueleza situation ya kule kazini na nilikuwa nimemwambia, hakuamini mwanzoni.
Aliona kama amevuruga, kama amechanganyikiwa hivi.
Lakini baadaye amefurahia sana. Amekuwa mwenye furaha sana, mwenye upendo sana. Amekuwa karibu sana nami na familia vile vile. Na amekuwa ana support ya 80%.
Wow.
Ndio, kwa support yake baada ya kuona nimejenga yale madarasa machache, alikuja akaongeza, kanijengea ofisi nzuri, kajenga madarasa mawili, na hapa alikuwa na plani ya aendelee kujenga, kubomoa na kuongeza, kwa sababu ameona faida tunayoipata.
Wow. Wow.
Amekuwa supportive sana sana. Vile vile kutokana na hiyo tumenunua maeneo ya kuja kuendeleza na yeye kuna eneo moja tumeshapata. Kwa hiyo mwaka huu tena tumeongeza kituo kingine huko karibu na Bagamoyo, karibu na Efatha Seminari.
Wow. Wow.
Ndio.
Kwa hiyo huu mstari wa kwamba mumeo umwamini wala hatakosa mapato limetimia kwako.
Limetimia kabisa.
Wow, wow. Yaani unaona sasa kwamba wewe mama ambaye unatuangalia umeona wazi kwamba alipoanza alikuwa anafanya kazi benki. Lakini kwa sababu alikuwa anasikia ile hali ndani yake ya kutaka kuanzisha kitu ambacho ni cha mwenyewe atakisimamia, akathubutu. Na hata alipoenda kuomba kazi kule benki, kama utakumbuka, amesema hivi, aliwaambia nitafanya kazi hapa miaka 5 tu, baada ya hapa nitaondoka.
Ndio.
Na nafikiri walimshangaa kwamba huyu mama anakuja kuomba kazi alafu ana misimamo yake, kaja kufanya nini? Lakini pia hata watu wenye akili wakiona mtu mwenye maono wanamvulia kofia, wanasema wow. Unaona? Kwa hiyo unaona baada ya ile, haikuwa kazi rahisi yeye kuacha kazi alafu aende kwenye kitu ambacho hajakielewa. Lakini bahati nzuri amesema kwamba alipokuwa anaendelea kufanya kazi alianza kupata watoto wawili na mwalimu. Kwa hiyo aliendelea kufanya kazi wakati Mungu akamletea usaidizi. Kwa hiyo aliendelea kuona ile kazi ikaendelea kukua. Kwa hiyo tunaona mume wake alimwamini. Mume wake alimwamini akasema wow, kumbe huyu mama pamoja na kwamba ameanza hiki kitu kinaonekana kama kitu kidogo, labda huko alikuwa anapata hela nyingi, lakini hiki na chenyewe hapa kimekuwa kizuri kwa sababu gani? Alianza kujenga madarasa kabla hajatoka kazini. Maana yake pia usije ukakurupuka tu na wewe kabla hujajua unaelekea wapi. Kuna watu wanapendaka kuacha kazi hajajua anaenda kufanya nini. Hiyo inakuwa ni uzembe. Na kabla hujaacha kazi unayoifanya, andaa mazingira unakokwenda. Maana akasema huyu mama aliacha, yule mama aliacha kazi na mimi niache kazi. Nimekutana na watu kama hao ambao anaacha kazi kama ameng'atwa na siafu hivi, alafu anaenda anaanza tena kukaa mtaani anaombaomba. Ina maana huyu mama ametuonyesha hapa kwamba aliacha kazi, yani aliendelea kufanya kazi huku anajenga majengo. Akajenga majengo yake mawili ya madarasa, mawili matatu.
Mawili.
Mawili. Akajenga majengo mawili ya madarasa. Lakini wakati huo huo amempokea mwalimu na watoto wawili na vikombe 20, akawaacha pale akaenda. Kwa hiyo kabla hajaenda kazini anachungulia kazi yake. Kwa hiyo alipoona kwamba inaanza kuweka mizizi, aliamua kuacha kazi.
Japo itakuwa labda ilikuwa haijakuwa kubwa sana, lakini alikuwa tayari ana kazi ya kwenda kufanya anapoacha ile kazi nyingine. Kwa hiyo alipoenda pale, mume wake hakumuelewa, sawa, lakini pamoja na kutoka kumuelewa mume wake, yeye kwa sababu ya kile alichokuwa anakiamini moyoni mwake, alichokuwa anakitegemea moyoni mwake, alichokuwa anakiona kwenye moyo wake, alikisimamia. Na yeye ile kwenda kukaa pale na kufanya kuweka effort zake pale, aliona matunda zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kazi ikawa imekuwa njema na mume wake akaanza kumsupport sasa, kwa sababu ameshaona imekuwa nzuri. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujiajiri. Hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa sababu kwenye kujiajiri una kwanza anafanyia kazi yake nyumbani kwake. Kwa hiyo unakuta muda wote yuko pale nyumbani, na hicho baba anakipenda.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku yuko kwenye mazingira yake pale pale, mazingira yanazidi kuwa bora, lakini at the same time hata watoto wake pia wanasoma hapo hapo na wenyewe wanajifunza pale pale.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa ana muda mzuri ambao alikuwa anafanya ile kazi yake ambayo alikuwa ameipenda. Kwa hiyo mwisho wa siku mume wake akamfurahia na akamsupport. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba ule mstari wa 25 unaosema nguvu na hadhi ndio mavazi yake, anaucheka wakati ujao, ufumbua kinywa chake na kusema, na sheria ya wema ii katika ulimi wake. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba leo hii dada Clara anaucheka wakati ujao.
Amen.
Yaani sio tu kwamba ameishia pale, bado na mipango mingine. Nakwambia ameanzisha kituo kingine cha pili. Kile kimekuwa cha kwanza, wameshanunua eneo kule Kiharaka karibu na Efatha Seminari, wewe unayejua Efatha Seminari, ambacho ataanzisha tena daycare nyingine kule. Kwa hiyo unaona kwamba kile cha kwanza kimezaa, kinazaa cha pili. Ndio utaona kwamba sasa hapa sasa anaucheka wakati ujao kwa sababu gani?
Mhm.
Tayari ana mipango ya kuendeleza ile kazi. Ile ile anaiendeleza. Anaenda kwenye kituo cha pili, hata na cha tatu, na cha nne, na cha tano. Kwamba huduma hiyo sasa inapanuka, inakuwa kubwa, na sio tu kwamba yeye anafaidika, lakini pia kumbuka hapa kuna watu ambao wamepata ajira kupitia kazi ya huyu mama, maono ya huyu mama. Kuna watu wanakula, wanakunywa, wanasomesha watoto wao, maisha yao yanaenda kwa sababu ya kazi ambayo mama alianzisha. Na ndio hapo tunaona kwamba ile hali ya kuzidisha, Mungu anapokupa akupi tu kwa ajili yako mwenyewe, lakini anakupa na wengine nao wapate kufaidika.
Mm.
Mungu anapokubariki, anakubariki na wengine waweze kufaidika, kwa sababu Mungu anaposema kwamba anatunza watu wake, hata shuka Mungu mbinguni. Anampa mtu wazo na wengine wanasupport ile kazi na wanapata mahitaji yao pale. Kwa hiyo tunaona ile kazi imekuwa kubwa, imekuwa nzuri. Kuna watu leo wanamuita huyu boss lady, Kuna watu wanamuita boss lady leo wanakula mshahara kutoka kwenye daycare.
Ndio.
Lakini pia ameandaa watoto wazuri ambao mimi nawafurahia, ambao wameandaliwa vizuri na mtumishi wa Mungu anayempenda Mungu, anawaombea. Kwa hiyo hawa watoto ukikutana naye akawa mke wako wewe utapenda, akawa mume wako utapenda, kwa sababu amelelewa katika maadili mazuri. Akiwa mfanyakazi wako, akiwa anafanya kazi mahali popote, amefundishwa maadili. Kwa hiyo utakuta ni mtoto ambaye huko anakokwenda atakuwa baraka. Hata anapoenda darasani, kwa sababu hapo anaanzia hiyo daycare mpaka chekechea, alafu from there anaenda darasa la kwanza, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akienda kule anakuwa, kwa sababu amejengiwa msingi. Kinachomata hapa ni msingi. Msingi unakuwa umejengwa msingi imara ambao hata ukijenga gorofa ya aina yoyote, yani gorofa yoyote ili iweze kuwa gorofa ni msingi wake. Jinsi unavyokwenda chini ndivyo ambavyo utajenga nyumba za kwenda juu za kutosha. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba hapa huyu mama amefanya kazi nzuri ya kuweka msingi na imani kwa watoto ambao mwisho wa siku tunapata watumishi wazuri kabisa ambao ndio tunaowatamani katika kipindi kama hiki ambacho dunia imechafuka na maarifa yamekuwa mengi. Lakini tukipata watu kama hawa ambao wanafanya kazi kama hii, inawasaidia watoto wetu wanakuwa wanaponyeka. Na ningependa hivi vituo vingekuwa vingi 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 ili kusaidia watoto wetu ambao kuliko kukaa na watu ambao labda hatuwajui tabia zao kama mouse girl, lakini ukapata kituo kama hiki, kinakuwa ni kituo ambacho kina maadili, kinalea mtoto katika maadili ambayo mwisho wa siku anapata ile penzi kama la mama.
Ndio.
Lakini akifika hapo, mama akifika nyumbani anamfurahia mtoto wake, anamuona anavyokuwa.
Yes.
Kwa hiyo na ndio maana unaona kwamba unazidi kupata watoto kwa sababu gani? Huduma yako ni nzuri.
Ndio mama.
Kwa hiyo nataka nikushauri kwamba Mungu akuzidishe, akubariki, uendelee kufungua vituo vingine vingi, watu wapate huduma, lakini pia wengine wapate kazi.
Amen. Amen. Amen.
Wapate kazi. Ndio maana nasema unaucheka wakati unaokuja, maana utakuwa ni mzuri kuliko ule wa mwanzo.
Amen.
Chukua